Huyu ni nani?
Namfahamu.
Ni mwanao?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Ni mtoto wako?
Hapana.
Ni nani?
Sasa tuna mtoto wangu.
Ah, ni nani?
Ni mtoto wangu.
Mtoto wako. Wewe ndo mamake?
Hapana.
Ni nani wewe?
Sasa ni tuseme tu mwandi wangu.
Mwali wako.
Eh.
Sasa siku ya jana nilipokea taarifa kutoka kwa mzazi mmoja, mzazi wa Gloria Loshinu ambaye ni wa kabila la Kimasai, anatokea kata ya Raloi. Mama alifika pamoja kwa ajili ya kuja kutoa malalamiko ya mtoto wake wa kike ambaye alikuja kuchukuliwa kwa nguvu nyumbani. Mama anasema ilikuwa ni siku ambayo walikuwa wamekaa wanaendelea na shughuli zao. Jioni wakaingia vijana na kuja kumbeba yule binti. Na kwa mila za Kimasai hiyo ni kwamba anakuwa ameshachukuliwa kwa ajili ya kwenda kuolewa. Lakini binti huyu alikuwa amefaulu kidato cha 5 na amefaulu kwa ufaulu mzuri division 2, na amepangiwa shule ya Serengeti ambapo anatakiwa kwenda kusoma kuanza masomo yake ya form 5. Kwa masikitiko makubwa, mama alifika hapa akiwa na sare za shule za binti, matokeo yake ya form 4, lakini pia amekuja na joining instruction akiomba msaada kwamba asaidiwe ili binti yake aweze kurudi shule. Na ofisi yangu kwa kushirikiana na jeshi la polisi tuliweza kufanya kazi hiyo kwa ajili ya kwenda kumrudisha, kumchukua binti kule alikoolewa, na kweli alikutwa akiwa yeye pamoja na mama ambaye anaaminika kwa, inasadikika kwamba ni mama wa kijana aliyemuoa binti huyo. Kwa hiyo wote tuliwachukua na sasa hivi tunafanya utaratibu wa kuweza kumrudisha, kutengeneza mazingira ili binti aweze kwenda shuleni. Nichukua hatua ya kumpigia mkuu wa shule na kumtaarifu kwamba tunaomba awe mvumilivu, binti amechelewa kidogo shule, lakini tunafanyia kazi swala lake maana hakuwa nyumbani. Na mkuu wa shule alikubali na akatoa ushirikiano. Kwa hiyo binti huyu atapelekwa shule na ataendelea na masomo, na tunaamini kwamba atasoma na atakuja afike mahala afikie ndoto zake na aweze kuwa na tija ndani ya taifa letu la Tanzania. Na jana yule mama alikuja na dada mwingine ambaye ni dada wa huyu binti, naye alifanyiwa hivyo miaka ya nyuma, lakini mtendaji wetu mmoja wa eneo lile alimsaidia, na yule binti sasa hivi anasoma chuo cha maendeleo ya jamii kule Dodoma. Kwa hiyo ameweza kufikia kutimiza ndoto zake. Na yeye alisimama na mama yake kupinga kabisa kitendo hicho, na alitamani sana mdogo wake pia aweze kupata nafasi ya kusoma. Tutaendelea kumtafuta yule kijana, hakupatikana jana, kwa hiyo tulimchukua mama yake, lakini tutamtafuta huyu kijana mpaka apatikane ili aweze kuchukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria. Lakini nitoe rai kwa wazazi wengine. Ndugu zangu wana Arumeru, Mheshimiwa Rais amejipambanua kabisa kwa kwamba anataka pia mtoto wa kike aweze kupata elimu. Mtakumbuka kwamba hivi karibuni miaka miwili au mitatu alizungumza wazi kwamba hata mabinti ambao wamepata watoto wapate nafasi ya kurudi shuleni. Kwa hiyo hakuna kikwazo chochote kinachoweza kumfanya mtoto wa kike asirudi shuleni na kuweza kupata elimu. Na sisi hili tutalisimamia, na hili tutahakikisha kwamba hakuna binti yoyote anakosa nafasi ya kuweza kutimiza ndoto zake za kuweza kupata elimu na yeye kuja kupata kuwa na mchango ndani ya taifa lake. Kwa hiyo kwa wazazi wote, nitoe rai kwa wazazi wote wenye tabia hizo, lakini kwa vijana ambao wanafikiria kufanya hivyo, kukatisha ndoto za mabinti zetu wasiweze kwenda shule, jambo hilo halitakubalika, halitavumiliwa. Tunatamani kila mmoja apate nafasi aweze kwenda shule, asome, afike mahala awe na uwezo wa kuweza kuchagua mtu ambaye au mwenzi atakayeweza kuishi naye.
Lakini pia aweze kujikwamua kiuchumi. Hilo ndo lengo na hitaji na tamanio la viongozi wetu na wa nchi yetu ya Tanzania.